Maandalizi ya mtihani wa darasa la saba ambao wanaanza kesho yote yamekamilika, kuanzia kupeana ufahamu wa shughuli nzima ya mitihani na madhara yake, lakini pia maandalizi kwa maana ya vifaa vya kufanyia mtihani. Tumepokea vifaa vyote kutoka Baraza la Mitihani vikiwa katika hali nzuri, vimekaguliwa kwa maana ya ubora, lakini pia idadi kutokana na idadi ya wanafunzi tulionayo. Tuna shule za msingi 69 na vituo vyote vya kufanyia mtihani vimekaguliwa kwa maana ya madarasa ambayo yatatumika kwa ajili ya kufanyia mtihani, lakini maeneo ya kutunzia mitihani yenyewe ambayo tunaita kasiki. Kila kitu kiko tayari, na leo tumewaleta wasimamizi wote halmashauri na kuwapa neno la mwisho la kukumbushana kuhusiana na tahadhari na umakini unaohitajika kwa ajili ya usimamizi wa mitihani.
Labda ameambia chochote kuhusu swala la uvujishaji wa mitihani kwa hao ambao wanakusimamia, unawapa onyo gani labda?
Kuna dhahiri kabisa, kwa sababu kabla ya kufanya zoezi la usimamizi wa mitihani huwa tunakuwa na semina ambazo zinahusisha vyombo vyote vya dola, lakini kwa ngazi ya mkoa, lakini pia ngazi ya wilaya. Msisitizo mkubwa umekuwa kwenye mambo gani hayatakiwi kufanywa kwenye mtihani, ikiwa ni pamoja na uvujishaji, lakini pia kuwasaidia wanafunzi katika kujibu maswali ya mtihani. Yote haya wawezeshaji wa semina zetu za kuwapa elimu wale wanaosimamia mtihani, yote haya wamesisitizwa na madhara yake, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kazi, lakini pia kufungwa. Ni kosa la jinai kuvujisha mtihani au kusaidia mwanafunzi kufanya mtihani. Kikubwa ni kwamba mtihani huu wa upimaji wa darasa la saba kama tunavyofahamu ni mwanzo wa kuandaa mtoto kuelekea kwenye elimu ya juu, na elimu ambayo inatolewa, elimu ya msingi, ni ya kumwandaa mtoto kwenda kwenye malengo hayo ambayo ni ya mtoto mwenyewe, lakini mzazi pamoja na taifa. Tuko kwenye uchumi wa kati sasa hivi. Uchumi wa kati una vipengele vingi, pamoja na kwamba tunatakiwa kuwa na uwezo wa kuweza kuishi kwa kiwango cha kutosha, kupata milo yote mitatu, lakini pia kuwa na taifa ambalo lina watu wenye elimu ya kutosha kwa ajili ya kuendesha nchi, lakini pia kuendeleza viwanda kama ambavyo.